E bwana, bado tuko tunaendelea kujuzana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutokea kwenye ajali ya Kariakoo, na hapa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na ikionyesha watu wakiwa wanaokolewa kutoka kwenye kifusi ambacho kiliweza kuwafukia. Na hapa kiukweli, komenti za watu ni nyingi, watu wakiwapongeza sana vijana ambao wamejitoa kwa namna yao kuokoa wenzao, na nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Peleka nje kwenye upepo. Nyanyua, twende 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 twende. Twende. Pole pole Ida. Twende baba. Pole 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 pole. Pole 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 pole. Funga mlango. Peleka nje kwenye upepo. Nyanyua, twende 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 twende. Pole pole pole. Twende. Pole pole Ida. Twende baba. Pole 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 pole. Pole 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 pole. Funga mlango.
Huyu hapa kaja akasema kwamba alafu kuna mtu anasema bila wanaume inawezekana kujitegemea, mimi siwezi aisee. Kwa sababu kwamba anawaza tu hivi dunia bila wanaume ingekuwaje? Mungu awatunze wanaume wote duniani. Yasa kwamba ningekuwa Kariakoo sasa hivi nishapata zangu mtaji mzuri tu, maana kufa kufana. Jamani. Huyu akaja akasema au sio? Basi huenda ungekuwa Kariakoo leo ungekuwa ni mmoja wa marehemu waliofariki. Kwa sababu kwamba muombe Mungu akusamee, pengine ungekuwa kati ya majeruhi au watu waliofa au wafu. Anasema usifanye mzaa kwenye matatizo. Of course. Huyu akasema pia kwamba wanaume mnakwama wanaume mna makwazo yenu, but you guys, dunia bila nyie ingekuwa mtihani sana. Watu wameweza sana kuwa sifia wanaume ambao wameweza kujitoa kuwaokoa watu. Kwa sababu kwamba sema Mungu awatunze wanaume, waliumbwa na ujasiri na nguvu za ajabu. Nimewaza tu wanawake tungelia mpaka nguvu ziishie hapo. Kwa sababu kwamba ni watu muhimu sana duniani wanaume. Ndio maana katika familia zamani mama akizaa mtoto wa kiume linachinjwa jogoo. Kwa sababu kwamba wana thamani yao, na ndio maana unaambiwa mwanamke bila mwanaume hujakamilika. Mungu awatunze, lakini kama huyo huyo Mungu angeumba wanawake peke yake ingekuwa ni mtihani. Yakaja akasema kwamba huyu jamaa aliyeshika simu ndo alitoa comment kwenye Facebook. Yakasema kwamba Mungu ni mwema, anasema Hilda maskini, pole mdogo wangu, ila Mungu ni mwema sana. Yakaja akasema sina neno zuri la kumwambia Mungu zaidi ya shukurani. So hapo huyu hapa ni Hilda, naye pia ameokolewa. Kwa sababu kwamba poleni sana, Mungu ni mwema sana, awatendee na wengine watoke salama. Mungu awabariki wananchi waliojitolea kusaidia uokoaji. Kwa sababu kwamba jamani, Hilda wangu pole. Watu wanampa pole sana. Huyu ni Hilda Fashion TZ. Naye pia alipata hayo majanga. Kwa sababu Hilda akaja akajibu kwa kusema Mungu ni mwema, Eva niko salama. Kwa sababu kwamba ukitazama wanavotoka tu unatambua kabisa hata kwa sasa ukiwapa pesa hawaoni thamani yake tena, zaidi ya thamani ya uhai. Uhai ni bora kuliko pesa. Kwa sababu kwamba pesa inatafutwa, uhai huwezi kununua wala kutafuta. Kikubwa tumwombe Mungu atupe mwisho mwema. Kwa sababu kwamba inaliza mbaya zaidi, hatujui walioko chini ambao bado wanahitaji msaada wapo wangapi. Kwa sababu kwamba ukirudi salama jioni, mshukuru sana Mungu. Kwenye mahangaiko yetu mengi, kwenye mahangaiko yetu kuna mengi sana. Yakasa kwamba tuombeane mwisho mwema, kwa sababu kwamba Allah awalipe wote waliosaidia kuokoa wenzao. Kwa sababu kwamba siku hizi kila nikiingia Instagram nakutana na habari mbaya za kuumiza moyo wangu. Kwa sababu kwamba kuanzia leo nitamheshimu kila mwanaume kwa nguvu zangu zote. Poleni sana kwa kazi, Allah azidi kuwaletea kuleta heri wapone. Alhamdulillah, Mungu awape nguvu. Mungu ndugu zetu waende kusaidia wapendwa wetu, waendelee kusaidia wapendwa wetu.
Kwa sababu kwamba isee, Mungu wewe ni mwaminifu sana. Mtu unajikuta umeenda tu kufanya shopping zako halafu nakutana na haya. Kwa sababu kwamba wanaume wana nafasi yao kubwa sana hapa duniani, hatuwezi kuwa sawa nao, wala hakuna chochote wala hakuna cha haki sawa. Wanapambana sana kuokoa roho za watu wengine jamani. Mungu awabariki mno. Kwa sababu kwamba jamani, tukumbuke Mungu yupo, shukrani kwake na kwa kuwaweka hai ndugu zetu muda huu. Wanaume, Mungu awazidishie nguvu, madhaifu yenu tunayazika. Mnajitolea na kuhatarisha maisha yenu kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Huyu akaja akasema kwamba mtu aende zake kutafuta riziki alafu ndo inakuwa hivi da. Kwa sababu kwamba anajikuta nalia tu mwenzenu. Mungu saidia ndugu zetu wote watoke salama inshallah. Kwa sababu kwamba Mungu ni mkubwa, tuendelee kuwaombea. Kwa sababu kwamba imeshakuwa siku ya kumbukumbu kwa watu wengi sana. Kwa sababu kwamba Mungu wewe ni mwema sana. Huyu akasema kwamba Mungu wangu naomba wasaidie. Mungu ni mwema, asante Mungu wako hai. Kwa sababu kwamba yani ukiona umepona shukuru sana Mungu. Kwa sababu kwamba mbona inauma sana, Mungu awapiganie wote watoke salama inshallah. Huyu akaja akasema Mwenyezi Mungu wewe ni muweza, tuseme nini? Tumekukabidhi wewe. Anasema kwamba tusaidie ya Rabi. Kwa sababu kwamba mtatoka jamani, poleni sana. Anasema kwamba nyie jamani hakuna hata wa kumuona umwambie kitu, wasingekuwa kwamba isingekuwa simu tusingepata jumbe hizi. Kwa sababu kwamba Mungu wasaidie waokolewe wote watoke salama. Mpaka nimeshindwa kulala natetemeka tu. Kwa sababu kwamba mwambie huyu anayegonga na nyundo endelee, wako hapo hapo. Kwa sababu kwamba Mungu wangu watendee miujiza watu waja wako. Kwa sababu kwamba Mungu wasaidie hawa watu jamani, anasema tunakusihi e Bwana. Kwa sababu kwamba Mungu wangu waokoe wanao. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni Baba warehemu wote, wapumue, weka shuhuda katika maisha yao, wakushuhudie utukufu wako e Mola. Yakaja akasema kwamba serikali jamani, anasema muongeze jitihada kuwaokoa hawa watu. Mungu wangu uwatie nguvu watu wako. Tunaomba ndugu zetu, tunawaombea ndugu zetu jamani, usingizi hauji kabisa. Sisi sote ni binadamu, uchungu tunaupata sote. Nimejikuta nadondosha machozi pasipo kujua. Mpaka sasa hivi ni saa 7, bado kuna watu wako chini wanahitaji msaada. Inauma sana ise. Mungu tuokoe na hili janga, muokoe muja wako kama unaamini msaada utamfikia. Wote tuseme amen. Jamani, e Mungu wangu, fanya kitu kwa hawa watu. Mungu afanyie wepesi njia pasipo na njia inshallah. Anasema kwamba mtatoka salama. Mungu anasema onyesha njia pasipo na njia.